28. Nebuchadnezzar prit la parole et dit: Béni soit le Dieu de Shadrach, de Meshach et d'Abednego, lequel a envoyé son ange et délivré ses serviteurs qui ont eu confiance à lui et qui ont violé l'ordre du roi, livré leur corps plutôt que de servir et d'adorer aucun autre Dieu que leur Dieu. Anasema ange quoi? Ange qui est venu de
Délivrer.
alipigana na nini? Alipigana na moto. Ni ule ule mwingine mwenye alipigana na simba kwenye Daniel alifanya nini?
Alikuwa iko na
Alitupwa ndani ya tundu la simba. Bale wanakuyaka juu ya bale batoto ya Mungu batumishi benye biko kofia na biko fidèle kwa Mungu kuliko vitu yote. Bale bakombata batumi wake kwa kila mtu. Banakuyaka mu mambo difficile. Iko sa intervention rapide ya armée. Les anges combattants et leur chef c'est Mikael. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Tusome pia chapitre 6 ya Daniel verset 22. 6:22. Mon Dieu a envoyé son ange et fermé la gueule de lion. Qui a envoyé l'ange? C'est Dieu qui a envoyé l'ange en faveur de qui? De Daniel.
Daniel.
Pour fermer la gueule
Daniel.
des lions. Mungu njo alituma nini? Malaika. Niliuliza jana, eske unaweza omba Mungu? Unaweza omba malaika?
hapana
Hauwezi omba malaika. Mungu yeye peke njo mwenye iko na pouvoir ya kuenvoyer selon cas ya muamini ya mtoto wake, mtumishi, mjakazi wake mwenye iko fidèle na mwenye iko confiant na yeye Mungu.
uwezo wa kuombea.
Anaona shida inaingilia ndani, anatuma moja ya malaika wenye wanaitwa combattants, des anges combattants. Anamtuma enda kumuokoa huyu, enda umsaidie. Mungu ndio anamtuma kwa sababu anajua uko na confiance na Mungu. Hauko mtu wa kubabaika, wa kunungunika, wa kufadhaika, wa kuhangaisha mawazo. Uko sérieux na uko fidèle na Mungu. Ndio maana andiko nasema, mfalme anasema kwa sababu hawa hawakuona watii amri ya mfalme, lakini watii amri ya Mungu wao na matumaini kwa Mungu wao, wakaabudu tu Mungu, wakasema sisi hatuabudu sanamu, hata oda imetoka kwa mfalme, sisi hatuabudu na hatutii sheria ya mwanadamu kuliko sheria ya Mungu.
Haleluya. Amen.
Si wewe unaweza acha kanisa na imani kwa sababu ulikutana na Bwana mwenye anakuvunja imani. Ni bongo ni kweli?
Toba mingi
Kazi tu anakupatia masheria, unavunja sheria ya Mungu, me unatii sheria ya kazi na unasema unaamini Mungu.
watu sema que le Seigneur
Afadhali ubakie chômeur na unamtii na unatii sheria ya nani? Aye tu dada mama, unaweza asi sheria ya Mungu wako, unaharibu imani yako juu ya mwanadamu mwenye atakufa na atapita katika hukumu. Meju amesema, hey, basi wameniambia nisikuwe na pia mkanisa tena. Sawa? Sawa? Tuone kwenye mtaishi. Kazi tu, kazi ya mshahara ya sensa, ya desa, ya saa, ya senganti.
Itakosesha wengi kuasi Mungu. Alikuwa mtumishi wa Mungu. Eske mie kabisa mimi naweza ruhusu mtoto wangu anajua Mungu aende kuservir watu pombe munganda? Vinaweza wezekana?
Hapana.
Juu atafute franka. Dada, mtoto wangu fie aende kuwa serveuse ya walevi na wakahaba, ambaye ameamini Yesu ni Bwana, ameokoka, amemwamini Yesu, anajazwa Roho, na kwa sababu anatafuta franga